Baada ya polisi kufika katika kanisa la Mbarikiwa Kikosi Kazi na kuzuia kufanyika ibada pale, sasa mchungaji Emmanuel Ezekiel akawa amepost kile kipande cha waumini wa Mbarikiwa Mwakipesile wakiongea vile ambavyo wameambiwa na polisi hao. Mchungaji Emmanuel Ezekiel ameandika hivi: ibada za kanisa la Mbarikiwa Mwakipesile zazuiliwa. Wakati namshauri rafiki yangu na mchungaji mwenzangu Mbarikiwa Mwakipesile, hii lilitokea, niliona kabla haijatokea, nikampa mfano wa kanisa la Suguye, ila na yeye achukue tahadhari kubwa lisije likafungiwa kanisa lake. Akaamuru washirika wote wanizomee video ninayo, wakinizomea nilikuwa na nia njema kabisa. Niliomba aingie pale CPCT achukue barua ya recommendation tu. Yeye akasema CPCT hawezi kuingia, ni genge la wahuni. Sasa sisi tuliotumia nguvu nyingi kumshauri, tunapoona haya yanatokea tunabaki mioyo ikiuma sana kuona ibada zinazuiliwa. Imeniuma sana. Akaeka emoji za mtu amejishikilia kichwa, akamalizia kwa kusema hivi: anyway, poleni sana wana kikosi kazi, tafuteni kutanikeni hata kwa mzee wa kanisa sebleni, pigeni maombi. Hivyo ndivyo ambavyo amemalizia kuzungumza mchungaji Emmanuel Ezekiel kuhusiana na hili ambalo linaendelea kwa polisi bwana kufika katika kanisa la Mbarikiwa Mwakipesile na kuzuia ibada.